We, watu mtaniua na maswali wallahi. Lakini anyway, karibuni tena katika channel yangu. Leo nataka niongee kuhusu nataka nijibu mpenzi wangu fulani ama fani wangu fulani mahali fulani pale. Ameniuliza swali kuhusu sisi wanawake ama sisi wasichana ama wale wanawake ambao hawana mabwana, je, na hawataki kudate, ni vipi wanaweza kujiridhisha ama ni vipi wanaweza kumaliza na hisia zao za kike? Yaani ni vipi mwanamke anaweza kujitomba? Karibuni tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty. Kwa wale ambao mnanijua na wale ambao ni wageni pia nawakaribisha. Subscribe, like and comment. Nawapenda sana na tutazidi kuendelea. Leo mimi naongeanga tu mambo ya mapenzi na remedy za kuongeza pengine nguvu za kiume, nguvu za kike. Hizo remedy zote na zifanyanga, although remedy nimeanza juzi, lakini sasa tunataka tuende kwa class. Klasi ya leo ni kuongelelea ni jinsi gani mwanamke anaweza kujifikisha, kujitomba ama kujimalizia hisia kwa wale ambao hawana mabwana ama wale ambao hawataki relationship but they have feelings, wako na feelings, wanataka kufika kileleni ama wanataka kujifisha kileleni, lakini hataki kulala na bwana. Je, huyu mwanamke atafanya nini ndio aweze kufanya hiyo practical? Hii nitaita ni practical, lakini practical yenyewe ataifanya yeye mwenyewe. Je, ni njia gani ambayo anaweza kufanya ili aweze kujifikisha kileleni ama aweze kujitoa hisia za kwamba yeye mwenyewe yataka kutombwa lakini hataki kutombwa na mwanaume. Yaani azini amechokana na, kuna wanawake wamechokana na wanaume by the way. Yaani mwanamke alikuwa amedate, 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 kuonyeshwa makuru, kuonyeshwa madharau, mpaka ikafika pale mahali pa kwamba yeye amechoka, but ako na feelings, she has feelings, anataka kutombwa lakini hataki kutombwa na mwanaume. Ni nini ambayo anaweza kufanya yeye mwenyewe kujiridhisha ama kujifikisha kileleni? Okay, kwanza kuna njia tatu ambao mwanamke anaweza kutumia. Njia tatu ambao wewe mwanamke unaweza kujitomba na ukafika kileleni na ukamaliza hisia zako na ukakuwa hauna hamu ya mwanaume, bali unaweza kujitimiliza wewe mwenyewe, kwa sababu wewe mwanamke pengine uko na kazi yako, wewe mwanamke uko na nyumba yako, wewe mwanamke uko na responsibility zako kwako mwenyewe kwa nyumba yako, yani unajiweza, hauhitaji mwanaume wote, lakini unahitaji mwanaume kwa wakati ambao unataka kutombwa. Je, huyu mtu alikuwa ananiuliza, Auntie Betty, mimi niko na shughuli zangu, niko na kazi zangu na sitaki kutongozwa, nimechokana na wanaume. Je, ni vipi naweza kufanya ili niweze kujiridhisha mwenyewe katika hisia za mapenzi? Iko njia tafadhali dadangu, na iko njia kwa mtu mwingine yule ambao alichokana na mapenzi, amechoka kupigwa na mwanaume, amechoka kutreatwa vibaya, amechoka yani amekuwa katika relationship ambayo haina maana. So ni njia ya kwanza, tunasema njia ya kwanza. Njia ya kwanza ni wewe mwenyewe unajua ni mahali gani ambapo unajua ukijishika unasikia hisia zako zinapanda juu, unaona? Unaona? So unaweza kujishika wewe mwenyewe ukajisikia hisia zako ziko juu. Je, utaweza kufanya nini? So kuna ile pengine umeweza kwenda zako chooni, umeketi kwa mostly tunasemanga zile choo za kuketi. Kwa wengi hata mostly hata Waarabu hutumianga sana hizi choo za kuketi. Ukiwa umeketi, umerelax. Na nasema usafi ni muhimu wa choo. Usafi ni muhimu wa kila mahali. So unaenda pale chooni, unaenda kuketi vizuri, alafu una relax, unaweka ile mind yako mwenyewe sasa ya kwamba I need to satisfy myself. Nataka nijitombe nisikie raha. Je, kuna mahali fulani unaweza kushika? Mimi wanasema click. Kale kakaaragwe pale chini, kile kiaragwe pale mpenzi, hapo ndo pana utamu wote. Si lazima utombwe na mwanaume akufikishe kileleni.
Na ukiona siri ya wanawake wengi wale ambao hawapendi kuolewa ni kwamba wanajijua, ni kwamba hawawezi sema, but hiyo siri mimi nawatopolea tu kwa wale ambao pengine mmeachika na hutaki kuolewa but unataka kujisatisfied in relationship ama kimapenzi. Okay, kuna hiki kiclick pale chini. Kile kiclick pale chini unaweza kukishika wewe mwenyewe ukiwa umetulia mpaka ukajikuta umemwaga. Tumeelewana? Alafu kuna hii pipe ya kuflash hii ya choo hii, ile flash ya choo ile flash. Watu wengi mostly watu wa Gulf, watu wale ambao hawana mabwana wako nje, unasikianga mtu yuko nje amekaa miaka 5, miaka 6, miaka 2 bila mwanaume. Huyo mwanamke hana hisia, huyo mwanamke ako na hisia, lakini kuna zile njia ambazo yeye mwenyewe anatumianga akajimalizia haja yake. That is not a secret. Hiyo ni secret, that is a secret, yes. Ni secret ya wale ambao mtu mwenye ambao anaelewa. Mostly ukiuliza mtu wa Gulf ni watu ambao wamekaa kwa nyumba ya Mwarabu lakini hawatombwi na mtu, lakini wanajisatisfy. Kuna hiki kipipe cha chooni hiki cha flash cha kufanya shwa. Sasa kile ukifungua maji yako akiwa kwa na pressure kiasi, unakuwa uko kwako, pengine uko nyumbani, sasa tuseme ni Kenya na uko hapo mahali uko na kitu kama hicho, hicho kitu unaweza kukibrush pale kwa kile kakiklik kako pale, ukakagusagusa hivyo mwenyewe ukisikia kakatoa hisia zako mwenyewe, mpenzi wangu, utafika kileleni, utajifikisha kileleni. Njia ya pili ni pale umeenda kufanya nini? Pengine umeenda kwa park, kuna hizi bembea bembea hizi za kujibembesha, hizi bembea za kuswing hizi zinaitwa swing nini sijui, sielewi sijui. Unaweza kukalia hapo mahali, kuna vile unaweza kuketi ukashikisha miguu yako vizuri na ukajizungusha pale, ile hali ya kuzunguka na ile mtu anaweza kuona tu unacheza, but wewe mwenyewe unataka kujiridhisha, zile hisia zinakujenga, manake zile lips za kuma zikishikana hivi na wewe mwenyewe tayari uko na tuseme umezalisha maji kule chini, huwa ziko na friction. Sasa inalegeza, ikiwa inalegeza alafu wewe mwenyewe una swing pale polepole, kuna vile hisia zile ambazo zinaingia pale ndani mpaka ukajikuta kale ka utamu kale ka utamu ka kutombwa kale kashaingia pale. Kale ka utamu ka kutombwa kale kashaingia pale na unajikuta ushamwaga. Kwa hivyo kuna hiyo njia ni ya pili. Tumeelewana? Njia ya tatu unaweza kuangalia tu hizi video za kawaida, video za porno, za porn, za nini na nini, ama pengine saa zile unaongea na mpenzi wako mbali, pengine uko na long relationship, yule bwana huwa yajipiga mkono, yajipull, anajimalizia haja yake kwa sababu hataki kulala na mwanamke mwingine. Lakini pia wewe je, utafanya nini ili uweze kujifanya nini, uweze kumaliza hisia, kwa sababu umemwona yule bwana ama umemwona yule chali yako na mmefikiana ile hisia za kwamba mnataka kulalana lakini mko mbali. Kuna pale mahali ambapo utakuwa umeketi na mwenyewe mnaongea, jishike tu matiti yako vizuri polepole, masaji polepole vizuri, utajisikia tu ushazalisha maji pale chini wakati ukiongea na mpenzi wako, manake pale hisia zenu ziko mahali pamoja. Hiyo ni njia ya tatu. Unaona, mnashika, unaongea hapo wenyewe tu utajisikia tu umeshazalisha maji pale chini, uko wet. Tumeelewana? Hapo pahali pia mnaweza kumalizia hisia zako, wapenzi wangu. Kwa hivyo hizo ndo ni njia. Njia ya kwanza unaweza kufanyia chooni, ukijishikashika kile kiklik chako polepole kwa hisia zako polepole, taratibu, funga mlango na mwenyewe unatulia kwa raha zako na unafanya shughuli zako. Wewe ni mwanamke ambao hutaki kuolewa na wewe ni mwanamke ambao hutaki stress na mwanaume, unaweza kujifanyia hivyo, hakuna madhara yoyote hapo. Ni kama vile mwanamume akienda kujipul, hakuna madhara yoyote pale. Tumeelewa? Zile sperms zikitoka hazinanga madhara yoyote, ni ile imekufanya mwili wako umekuwa released, yani umetoa zile hisia na maumivu ya mwili. Manake kutombwa ni muhimu kwa binadamu na huwa kunasaidia kimwili pia. So kama hauna bwana utafanya nini? Hiyo ndio njia. Kwa hivyo usijitese na usiende kung'ang'ana na yule mwanamume aliyekuwa amekuacha before kwa sababu wataka utombo uridhike. No, usiende pale. You can satisfy yourself.
Unaweza kumaliza hisia zako mwenyewe ukiwa uko pale nyumbani kwako, na ikiwa umetulia wewe mwenyewe ukaweza ukajifanyia. Hizo njia tatu tu zinaweza kukufanyia kwanza.